Has said yes?
Nani anaweza akasema hapana kwenye kitu ambacho Mungu ameshasema ndio?
Who?
Nani?
So why are you approaching it with fear?
Kwa nini unaenda kwenye hii harusi na uoga?
Mama, you received a prophecy long before you that it is your time to celebrate. Didn't you?
Mama, ulipokea unabii ukaambiwa ni muda wako sasa hivi kusherehekea.
And now it is. Why are you afraid again?
Kwa nini unaogopa?
Hmm? Mama, begin to get fat.
Mama, anza kunenepa sasa.
This is just the beginning of your celebration.
Huu ni mwanzo tu wa kusherehekea kwako.
Huh? Begin to eat very well.
Anza kula vizuri kabisa.
Begin to enjoy. This is just the beginning.
Anza kufurahia, huu ni mwanzo tu.
Nobody can tamper with God. God is doing.
Hakuna mtu ambaye anaweza kucheza na ndoa ambayo Mungu ameshaipanga.
Amen.
Amen.
I cannot hear a voice. Amen.
Sisikii sauti yake.
Amen. You know what I'm talking, eh?
Unajua nakiongelea kitu gani?
Hey. She's even losing weight. Look at her.
Anapoteza mpaka uzito.
Did you tell her she's losing weight?
Je, nimemwambia anapoteza uzito?
Or you want to be more on that day?
Au nataka uwe umekonda hiyo siku?
Hapana. God loves you, Mama.
Mungu anakupenda mama.
Okay? This is your time. I'm seeing this is just the beginning.
Huu ni muda wako.
Celebrations.
Nakwambia tu huu ni mwanzo tu kusherehekea, mwanzoni tu pameanza.
More good news is coming on your way.
Nzuri, habari nzuri zaidi zinakuja mbele yako.
Good news is coming on your way.
Habari nzuri zinakuja mbele yako.
Eh? Continue to pray for your children.
Endelea kuombea watoto wako.
And don't worry how it started.
Usijali kimeanzaje.
How it ends is what is much better.
Pale mwishoni naishaje ndo furaha zaidi inabidi iwepo.
Amen.
Eh?
Amen.
Don't worry. My second, my first. Don't worry.
Usijali sio wa kwanza sijui wa pili, usijali.
It's how it ends
Ndio hivyo
that will give you more joy.
utakuja kusherehekea zaidi itakapokuwa inaishia.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Let me see your hand.
Amen.
Let me see your hand. Let me see your hand as a sign of thanksgiving.
Nione mikono yenu, nione mikono yenu
As a sign of thanksgiving.
kama ishara ya shukrani.
My brother, how are you?
Kakaangu unaendeleaje? Ujambo?
No, hold the mic for him. How are you?
Naomba kakaangu ujambo.
Sijambo.
Whom did you come with?
Umekuja na nani?
Gokise.
With, This is an affair I'm seeing in your life.
Naona kuna mahusiano fulani kwenye maisha yako.
Affair.
Mahusiano.
Huh? Are you married?
Je, upo kwenye ndoa?
You're not? Yes, I'm seeing an affair. Be careful, this lady.
Kuwa makini na huyu binti.
I'm seeing a lady in your life. Be careful.
Naona kuna binti kwenye maisha yako, kuwa naye makini.
Hmm? There's a place this lady is talking to you about considering. Be careful.
Kuna hii sehemu huyu binti anakushawishi ili uweze kuitafakari zaidi.
Hmm? You are a young man.
Kuwa makini, wewe ni kijana mdogo.
Do you know what I'm talking about?
Unajua ninaongelea kitu gani?
Yeah.
Can you say it louder? Can you hear him?
Unaweza ukasema kwa sauti kubwa. Je, mnamsikia?
Yeah.
Tell, yeah, what is yeah now?
Ya inamaanisha nini?
Do you know me, my brother? Have you seen?
Je, unanijua mimi kakaangu?
You are shocked.
Umepigwa na bumbuazi.
Gorika, didn't you tell him where he's coming to?
Kwa kisa kumwambia anakuja wapi?
Eh? Do you know me? Have you seen me?
Je, unanijua?
I want to close my service. I'm looking who has danger when I go out. I'm seeing you. Why Holy Spirit is saying there's danger? That's what I'm saying. Be careful.
Nataka nifunge ibada ya Roho Mtakatifu na kuelekeza kwako.
This lady, this.
Kuna huyu dada nakwambia kuwa makini.
Can you say she's of God?
Je, unaweza kusema huyu dada ni kutoka kwa Mungu?
Can you say that?
Je, unaweza kusema hivyo?
Boldly?
Kwa kujiamini kasema ukasema huyu ni kutoka kwa Mungu.
Be careful.
Kuwa makini.
Hmm? What is? Tell us, what is?
Unaposema unamaanisha nini?
People want to learn.
Ongea vizuri ili watu wengine wajifunze. Ongea.
This issue of women, who told him he's handsome? You lied to him he's handsome.
Hii habari kuhusu wanawake, nani alimkudanganya kaka ni mzuri?
Somebody lied to him he's an handsome brother.
Kuna mtu alimdanganya akamwambia kaka ni mzuri sana.
So now he believes he can move.
Kwa hiyo nadhani anaweza akatembea hivi
Careful.
kuwa makini.
Okay? Yes. And where is your father?
Babako yuko wapi?
Alifariki.
Yes. I'll not say more than that.
Sitosema mengi zaidi ya hapo.
Be careful just.
Kuwa makini tu.
And know that God loves you so much, okay?
Na ujue Mungu anakupenda sana.
The manner you move with this issue of women, be very careful.
Utakavyotembea kwenye mahusiano na sio kila mwanamke ni mzuri kama wewe unavyodhani.
Not every woman is as good as you think. Some of you think because I'm a man. My dear, there's these women that will bring you down before you know it.
Mwingine anaweza kusema tu kwa sababu ni mwanaume. Hawa wanawake ndio watakuleta chini bila wewe mwenyewe kujua.
And they will leave you with your main head there standing with nothing.
Na watakuacha wewe na kichwa chako tu na bila kuwa na chochote.
So be careful, my son, okay?
Kuwa na makini.
God loves you very much.
Mungu anakupenda sana.
Okay? And you have to... Who is sitting there? Please stand up, my sister.
Dadangu, naomba usimame.
You need to pray and fast
Inabidi ufunge na kuomba hii wiki inayoanza.
this coming week. Okay? You need to be in an attitude of fasting.
Uwe kwenye hali ya maombi ya kufunga na kuomba kuanzia Jumatatu, Jumanne na Jumatano.
From Monday, Tuesday, and Wednesday. Okay? Be in an attitude of fasting and prayer.
Kuwa kwenye hali ya kufunga na kuomba.
I'll not say more than that.
Sitasema mengi zaidi ya hapo.
Just Monday, Tuesday, Wednesday, be in an attitude of fasting and prayer.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kuwa kwenye hali ya maombi, kufunga na kuomba.
Are you going to do something with this woman?
Je, wewe kijana naongea nawe, unaenda kufanya chochote juu ya huyu mwanamke?
You know the woman I'm talking about.
Unajua ni mwanamke nadhani unamjua mwanamke ninayemjua.
If I was to tell you to speak louder, you'll be embarrassed here.
Nikikwambia ongea kwa sauti kubwa utakuwa umejiaibisha hapa.
It's not a good affair.
Lakini sio mahusiano mazuri.
But I will not talk more than that because I know you'll do the right thing.
Sitosema mengi kwa sababu najua utaenda kufanya kitu jambo ambalo ni sahihi.
Eh? You'll do the right thing. Oh, I speak.
Utaenda kufanya jambo ambalo ni sahihi.
You'll do the right thing.
Utaenda kufanya jambo ambalo ni sahihi.
Or should I speak, church?
Au niseme?
Gwakisa is saying no. You believe you'll do the right thing?
Unadhani nitafanya jambo ambalo ni sahihi?
It's your young brother. So you know what I'm talking about. So I shouldn't go further.
Nisiendelee zaidi.
There's no Millard here. Okay, you go and do the right thing.
Nenda kafanya kitu ambacho ni sahihi.
Hallelujah.
Amen.
Just first Monday, Tuesday, and Wednesday, okay?
Dadangu, funga Jumatatu, Jumanne na Jumatano.
No worry, God will take care of everything.
Usijali, Mungu ataingilia kati kwenye kila kitu.
Let me see your hand. Let me see your hand.
Nione mikono yenu, nione mikono yenu.
You all want to have prophecy today.
Wote nataka mpokee unabii leo.
Let me pray for my nations, huh?
Ngoja niombe mataifa yangu.
Yes, my brother.
Kakaangu,
Where is your wife?
mke wako yuko wapi?
You have no wife.
Hauna mke?
Why?
Kwa nini?
Bado sijaoa.
Yes, I know you have not married, but your age,
Najua bado hujaoa, lakini umri wako
you are supposed to have settled now. What happened?
ulitakiwa sasa hivi uwe umekaa huko kwenye ndoa. Kitu gani kimetokea?
What happened?
Kitu gani kimetokea?
Nilikuwa na mahusiano na dada moja. Kipindi hicho nilikuwa niko Moshi.
Uko wapi?
Kipindi hicho nilikuwa Moshi. Ya, baada ya hapo nikazaa naye yule dada. Baada ya hapo yani mahusiano yetu yakavunjika.
Because that's what I'm saying. You are supposed to have settled down. You hear what I'm saying? You're supposed to have settled down by now.
Unaelewa, utakuwa sasa hivi utakuwa wewe kwenye ndoa sasa hivi.
You're supposed to have your family together.
Utakuwa wewe na familia yako kwa pamoja sasa hivi.
So for that to happen, that is what the Holy Spirit was trying to direct you to. Something is wrong.
Kwa kile kilichotokea, ndio maana Roho Mtakatifu anataka kuelekeza kuna kitu hakiko sawa.
Something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
What was supposed to be a family is not a family. Now it's fighting your life.
Kilichotakiwa kiwe familia sasa hivi sio familia, na sasa hivi kinapigana na maisha yako.
Now it's fighting your life.
Sasa hivi kinapigana na maisha yako.
Can you give the mic to him?
Naomba
I'm saying now it's fighting your life.
nasema sasa hivi kinapigana na maisha yako.
Ya, ndio.
Why do you say yes?
Kwa nini unasema ndio?
Do you know what I'm talking about?
Je, unajua ninaongea kitu gani?
Sijui na
So why did you say yes?
Sasa kwa nini umesema ndio?
ya, ni kweli kwamba kina
My people, I'm saying what was supposed to be a family is not a family, and now it's fighting your life. Where is your child?
Ninasema kile ambacho kitakuwa kwa familia sasa hivi sio familia na kinapigana na maisha yako.
Where is your child?
Mtoto wako yuko wapi?
anaye
Yes.
Ndio hicho ninachokiongelea.
You need the manner you go through life.
Jinsi unavyoenda kwenye haya maisha
It's the manner that life will follow you.
na ndio jinsi maisha itakavyokufuata wewe.
When is the last time you have seen that child?
Mara ya mwisho kumuona mtoto ni lini?
na muda sasa hivi.
Exactly. Do you know me?
Je, unanijua?
No. But now you know there is God, right?
Lakini sasa hivi unajua kuna Mungu.
Ndio,
Because this child is lonely.
Maana huyu mtoto ni mpweke.
Very lonely child.
Ni mpweke sana, ni mtoto ambaye ni mpweke sana.
These are things that will tie your blessings. No matter where you go, they will follow you.
Hivi ni vitu ambavyo vitafunga baraka zako, haijalishi utaenda wapi.
It's not that God does not want to bless us, but these things, the way we handle them.
Sio kama Mungu hataki kutubariki, lakini hivi vitu jinsi tunavyomaliza.
You say, I'm not married. In heaven, God is seeing that woman was your wife. You see now.
Wewe unasema hauko kwenye ndoa, lakini Mungu anaona hiyo tayari ilikuwa ni ndoa.
I always tell you, I even tell my people, you think marriage is what you write in the paper.
Wewe unadhani ndoa ni kile ambacho unaandika kwenye karatasi.
You need a whole teaching about marriage.
Tunahitaji mafunzo juu ya ndoa.
That woman in heaven is recognized as your woman.
Yule mwanamke
So whatever you do to this woman, it's not going to work.
mbinguni anajulikana kama ni mke wako. Haijalishi kitu gani utakachofanya tena, hakitafanya kazi.
You need to go and take care of your family.
Inabidi urudi nyuma na kuiangalia hii familia.
Start taking care of your child.
Anza na mtoto.
Okay? It's not too late.
Bado hujachelewa.
It's not too late.
Bado haujachelewa.
Amen.
If you have been looking what is wrong with my life, that is what is wrong with your life.
Kama umekuwa ukiangalia kitu gani nimekosea kwenye maisha yangu, hapo ndo ulipokosea.
Once you take care of this issue, you see God.
Utakapoanza kumtunza mtoto huyu, utaanza kumuona Mungu.
You see whatever that has been closed over your life, because I'm seeing you're saying this and this and this, it will begin to open, to begin to open ways.
Utaanza kuona vitu vinafunguka, maana unasema unaona kuna kitu hiki na hiki kimejifunga, lakini ukianza kumwangalia tu mtoto vitafunguka.
Okay? Go and mend that broken relationship, huh?
Anza kwenda kutengeneza mahusiano ambayo yamevunjika.
You are a man.
Wewe ni mwanaume.
There's a reason God has given you that leadership to do the right thing.
Kuna kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako kama mwanaume kuweza kufanya huo uongozi.
Just raise your hands.
Inua mikono yako juu.
God will give you the grace.
Mungu atakupa hiyo neema.
Hallelujah.
Amen.
I want to close the church. Please do not lock my spirit.
Nataka nifunge ibada, tafadhali msifunge roho yangu.
Do not lock my spirit. I want to finish. Amen.
Nataka nimalize ibada.
Let me raise your flag. Raise your flag. Let us pray.
Inueni bendera zenu.
Let us pray.
Tuombe.
Lord Jesus, we thank you.
E Baba, tunakushukuru na tunalibariki jina lako na tunakuabudu,
And we bless your name. And we worship you. Because we know you are a God that can never fail.
maana tunajua wewe ni Mungu ambaye haushindwi,
You have not failed us,
haujatushindwa,
but never will you fail our nations.
na wewe hauwezi kulishinda taifa letu.
We commit the nations of the world to your hands.
Tunakabidhi mataifa haya ya dunia mikononi mwako,
And we commit the nation of Tanzania to your hands.
na tunakabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako.
We commit the presidents and the leadership, Lord.
Tunamkabidhi rais na uongozi wake wote, vikawe mikononi mwako,
Let it be in your hands. Let it be in your power.
kikawe kwenye nguvu yako na ikawe kwenye hekima yako.
And let it be in your wisdom. We thank you, Lord. In Jesus' mighty name.
Tunakushukuru Baba, katika jina kuu la Yesu, amen.
Amen. Begin to cover yourself with the blood of Jesus.
Anza kujifunika kwa damu ya Yesu.
Cover yourself with the blood of Jesus.
Jifunike kwa damu ya Yesu.
Cover yourself. Cover yourself with the blood of Jesus.
Jifunike kwa damu ya Yesu.
Cover everything. Cover your week. Cover your life.
Funika kila kitu, funika wiki yako, funika kila baraka, muujiza, vyote funika kwa damu ya Yesu.
Every blessing, deliverance, miracle you have received. Secure it now into the blood of Jesus.
Na uvifunike vyote kwa damu ya Yesu.
Secure it now. Secure it now.
Vifunike, vifunike.
Secure it now. Secure it now.
Vifunike sasa, vifunike sasa.
Secure it. In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Now, raise your hands for the blessings of the week.
Inueni mikono yenu juu kwa ajili ya baraka za wiki.
Father, I commit your children.
Baba, ninakabidhi watoto wako.
You know what they have received in your house.
Unajua walichopokea kwenye nyumba yako.
You know they desire you.
Unajua Mungu anakutamani.
You know they want to see you.
Unajua Mungu anataka kuone.
And you know, my Lord, they want
Hey, I put them on you. Oh yeah, my